E bana, mambo vipi? Mimi naitwa Vinex5 na hii hapa ni The Scope. Karibu sana kwenye podcast nyingine, podcast mpya kabisa mjini. Hii hapa ni podcast kutoka The Scope, na leo niko na mgeni zaidi ya rasmi, anaitwa Glare. Huyu ndo producer ambaye amefanya moja kati ya ngoma ambazo zina trendi sana mjini sasa hivi. Moja kati ya majina ambayo ukiyazungumzia au watu maarufu ambao ukiwazungumzia wana trendi sana sasa hivi, huwezi ukaliacha jina la mtu anayejulikana kama Dogo Rema, si ndio? Nyuma ya Dotto Magari, Dogo Rema amefanya vizuri sana na watu wanazidi kumchukulia serious, lakini userious wake umeanza kuwa userious zaidi baada ya kuachia ngoma mpya, ngoma inayojulikana kwa jina la My Everything. Na producer wa My Everything ndiye ambaye niko naye kwenye kipindi hapa. E bana Coin, karibu sana mzee wangu.
Ndio.
Mimi tumekutana na wewe muda mrefu sana na tumekuwa watu wa karibu sana, lakini nadhani watu wengi mjini kwa mara ya kwanza leo wanaweza wakawa ndio wanakuona, though kuna baadhi ya interview kubwa ambazo umewahi kufanya, lakini kwa mara ya kwanza exclusive.
Shukrani. Ndio.
Karibu sana ndani ya The Scope.
Shukrani sana.
Yes. E bana, kwanza mimi ningependa watu wakujue zaidi kwa sababu inawezekana kuna watu wanakujua lakini wenda majority hawakufahamu, na inawezekana watu wengi wanalijua jina la Dogo Rema lakini hawajui nyuma ya Dogo Rema mpaka anatoboa na watu wanamjua kupitia My Everything, hawajui ni nani ambaye yuko nyuma yake.
Ndio.
Tunaweza tukakujua kidogo mzee wangu?
Bana, mi naitwa jina la producer naitwa Grea, ndio.
Yes.
Ila mi naitwa jina maarufu sana, mara nyingi wananiita Coin.
Yes.
Hilo pia linaenda kwenye michongo yangu mingine mingine, ila icon ambayo inaenda kama producer naitwa Grea.
Okay.
Yeah, ambayo
So kwa producer unajulikana kama Grea.
kama Grea.
Okay, kuna michongo gani mingine town ambayo unaifanya maybe ambayo pengine unatumia majina mengine? Ni muhimu pia kujua huko kwa sababu siku ndo madili yanaenda na mwisho wa siku hapa ndo sehemu ambayo watu wanakufahamu na wanafahamu kwamba kuna Glare ana hichi lakini ana kile pia.
Yanaenda of course. Kile pale. Of course mimi michongo ni mingi. Yaani ukicheki kama sisi vijana tuna force hapa, tunajaribu hapa, tunatoka hapa, tunajaribu pale. Japo ni mingi haijakuwa official, ila official zaidi ni hiyo ya producer ambayo ndio imefanya leo tuko hapa. Kwa ajili nimemfanyia ngoma huyo Dogo Rema nini nini. Mchongo ambao labda tuseme unanipeleka sana mjini ni hiyo ya production kama producer, ila nyuma ya hivyo unafanya michongo mingi tofauti na hiyo.
Ya production. Okay. Okay. Okay, so turudi kwa Dogo Rema. Dogo Rema ulikutana naye vipi hapa mjini? Ilikuwaje mpaka ukafanya kazi na Dogo Rema?
Of course Dogo Rema kwanza alinicheki. Nilikuwa nimewasiliana naye kwenye simu, nikamwelekeza ofisi ilipo.
Sogea kidogo.
Ndio. Nikamwelekeza ofisi ilipo, ila alipokuja ofisini pia hakuwa amekuja kwa ajili ya kurekodi, alikuwa amekuja kuomba lebo. Sasa pale ofisini nilipokuwa nafanya kazi, ambapo bado nafanya mpaka this time, si ndio? Alikuja akitaka lebo. Kwa hiyo sasa mimi nilimuelekeza kwamba nina bosi wangu, si ndio?
Yes.
Kwa nikamwambia kwamba turekodi nyimbo baadhi ambazo mimi naweza nikamshawishi bosi kwamba kuna msanii huyu hapa, msikilize labda.
Before, kabla ya hayo yote, baada ya kumsikia Dogo Rema, kabla ya kutoka kuanza kumfikiria bosi wako, kipi ambacho kilikushawishi kusema kwamba hapa ninaweza nikafanya kazi na huyu mtu?
Yeah. Ndio.
Kipi ambacho kilikushawishi?
Of course ujue mimi ni producer, nakutana na wasanii wengi. So kila mtu unakutana kwa sababu actually kwenye kitu unachokifikiria wewe, kila mtu unayekutana naye akiwezi kuwa vile vile ambavyo wewe matarajio yako yapo.
Sure. Sure.
Kila msanii ana level yake ya kuimba na kipaji chake. Lakini nilimsikia anakaa kwenye melody, kipaji, yani anaimba kwamba melody zake kali afu atoki kwenye key. Mfano akikuimbia, anakuimbia atoki kwenye key. Kwa of course yani nyimbo ndio inabidi iwe hivyo. Haijalishi wewe unaimba kama nani, unaimba kama Kinanda, unaimba kama nani, unaimba kama fulani, ila Kikubwa ni ukae kwenye key afu wewe unajua kuitengeneza melody. Kwa hiyo nilivyomsikiliza niliona melody kwenye nyimbo zake, nikaona pia anakaa kwenye key. Kwa hiyo nikamwambia tunaweza tukafanya. Alafu nikipata hizo nyimbo ndo naweza nikamshawishi boss, kwa sababu yeye nia yake ilikuwa aje apate lebo.
Okay.
So
Okay. So kuna kitu chochote ambacho wakati mnafanya kazi ulimtoza ukiachana na hayo mambo ya lebo nini na nini, kwa sababu that means ulifanya naye kazi, ulifanya naye kazi wakati hayuko kwenye lebo bado.
yeah. Bado yeye yani kipindi anapambania ako kwenye msikilizeni, si ndio?
Hujamsign. Ila ulifanya naye kazi ili ukawakilishe kwa uongozi kwamba kama yuko sawa tumuingize, kama yuko sawa atembee.
Atembee.
Kwenye kufanya hizo kazi sasa kuna chochote ulimtoza labda nini na nini?
Yani of course kwa sababu tunatumia nguvu, tunatumia experience, tunatumia vyombo nini.
Yes.
Kwa kuna ile ambayo alitoa. Though so kwenye ile bei ambayo ni official ya kwamba anarekodi nyimbo kiasi fulani, ila nilikuwa nishamuelekeza kwamba wewe changia mpaka hapa. Afu kwa sababu tunasaidiana tupushiane mpaka hapa. Kwa hiyo alipambana akapata kile kiasi ndo akaja. Of course kuna nyimbo kama ngapi? Kama mbili nyuma ambazo nilikuwa sijafanya, ila bado zile nilikuwa naona hii bana, kipindi kile alikuwa anajiita Art Music. Bwana Art Music hii bado siwezi nikampelekea bosi ikamshawishi.
Okay. So hiyo Dogo Rema alikuwa anajiita T Music.
Pambania kidogo tufanye nyingine.
Dogo Rema imekuja tu baada ya umaarufu au ilikuwaje mpaka akapata Dogo Rema?
Art Music. No, of course hata mara nyingi alivyokuwa anakuja studio muonekano wake wengi walikuwa unafanana na Rema.
Yeah. Okay.
Hata style yake ya kuimba anawaangalia sana Wanaija kule, si ndio?
Okay.
Kwa sasa hiyo Dogo Rema imekuja baada ya kuwa yeye tayari ana umaarufu hivyo. Kwa sababu kuna nyimbo nyuma nimeshamfanyia, labda kuna nyimbo fulani ukiangalia YouTube utaona pale kwenye video inaanza inaandika Art Music, haiandiki Dogo Rema, si ndio?
Okay. Yeah.
Alikuwa anajiita Art Music akiwa anapambania hivyo, ila sasa ilikuja yani inamface sana, yani anakutana na wengi kama Dogo, kama Rema, kama nini, kuna yeye hata kwenye jitihada zake za kuimba akawa anawekeza sana huko kwa au hizo style za Niger sijui nini nini. Ndio maana baadaye akaja akajiita Dogo Rema kwa sababu wengi walikuwa wanamfananisha.
Okay. So mipango ya Dogo Rema. Mipango ya Dogo Rema ilikuwaje? Kwa sababu siamini kama unaweza ukamkubalia tu mtu ambaye ukimwangalia at least huoni kesho yake. Yaani kwa msanii kama Dogo Rema au kwa aina ya msanii kama yule, huwezi ukamkubalia tu kama kuna namna yote ambayo ulikuwa unaiona kesho yake au upambanaji wake au vikakushawishi.
Yeah.
Yaani vile anavyopambana au vile alivyo ni moja kati ya vitu ambavyo vilikufanya wewe ukasema nijaribu kumsaidia Dogo kwa sababu anaonekana yuko hivi na vile.
Okay, nakuelewa. Yeah, yani tukiongea kiufupi, kati ya maproducer ambao wamezifanya nyimbo labda za hizi ma upcoming wengi, mimi naweza nikawa pale kama producer ambaye nimefanya nyimbo nyingi, ila wengi wanakuwa wanafanya nyimbo wanakaa nazo ghetto. Ila yule Chali Dogo Rema mimi nilimuelewa kwa sababu anapambana. Yani kabla hapo hajafika hapa kwa Dotto Magari sijui nini, ashanileteaga mabosi kama watatu hivi, ambao sasa yeye alikuwa ambao yeye ameforce kwamba msikilize producer.
Mabosi wote.
Sasa wale mabosi wanajua kwamba producer ndo anajua zaidi muziki, kwa anakuja kunisikiliza mimi. Tukiweka hela hapa tunaenda.
Okay.
Ashaniletea kama watatu hivi.
Do I say.
Ambao though bado jitihada zake ambazo na mimi kwa sababu mimi bado pia nilikuwa namsupport zikawa zinagonga mwamba, ila mpaka amekuja amekutana na Dotto.
Okay.
Yani kiufupi yule Chali mimi nilipenda ni anapambana, ujue ni msanii kwanza. Yani ukiachana na kuimba sijui nini nini, msanii inabidi uweke nia pale. Yani hata mtu anaona labda haoni ndoto yako kesho unafika wapi, ila akiona tu ile nia ambayo wewe umeweka anaona noma.
Sure.
Yule Chali ni kati ya watu hawa ambao walikuwa wanaweka sana hiyo nia, yani alikuwa anapambania sana, alikuwa anasumbua. Kwanza yule msanii ni msumbufu. Yani akishakuwa tayari ana jambo lake, yani wewe ndo utakuwa unakimbiana na simu zake.
Noma sana.
Ila anapambania yani jambo lake, yani anajiamini kwenye kitu chake in short.
Okay. Na mipango ya kukutana na Dotto Magari, kuna namna yote ambayo unajua namna alivyokutana na Dotto Magari au ilikuwaje mpaka akakutana na Dotto Magari baada ya kuwaleta au mameneja watatu na wote kama wakawa wamempiga chini hivi?
Wakawa amepita hivyo. Kwenye mchongo wa kukutana na Dotto, Sijajua sana, ila kuna siku alikuja akanambia nimekutana na Doto, ila akanishauri hii nyimbo yangu tungerudia ili tuimbe kwa ajili ya bi mkubwa Mama Samia.
Okay, Doto ndiye alimshauri.
Bana, Yeye ya ndo alimshauri yeye.
Okay.
Ile My Everything ambayo ndo nyimbo imempeleka hiyo. Alikuja tukairudia ile nyimbo. Ukiingia kwenye akaunti yake YouTube utaona pale juu inaitwa Mitano Mitano Tena, Mitano Tena.
Okay.
Ndo imerudi.
Ni ipi hiyo? Ni hii My Everything au?
My Everything, My Everything remix.
Okay, so My Everything kuna namna ali remix.
Remix yeye akaifanya mwimbia bi mkubwa, si ndio?
Okay.
Rais wetu. Kwa alikuja akanambia, Doto akanambia ili tuweke urahisi nijaribu kubadili hivi tuweke tufike pale. Na kwa sababu mimi nilikuwa nampambania na yani nilikuwa namuelewa hustling zake anavyopambana. Nikamwambia fresh, changia hivi afu tuondoke, kwa sababu sisi tulikuwa ni nyimbo tushaifanya, yani beat nishai create nini, ina maana pale alikuwa anabadilisha sauti. Kwa hiyo tukapambania akaenda nayo. Then baadaye ndo nikawa naona hivyo na Doto nini wanaondoka.
Okay. Okay, so beat ya My Everything mpaka sasa hivi imefanyiwa kazi mbili ambazo ni kazi original na kazi ya remix ambayo ni kwa ajili ya Mheshimiwa Rais.
Na remix ambayo ni yeah.
Okay, hongereni sana. Kwenye hiyo hiyo, kwenye beat ya My Everything, moja kati ya show ambazo pia zimechangia sana kumpa umaarufu Dogo Rema ni ile show ambayo Nandy aliifanya, na Dogo Rema alikuwa ni kati ya wasanii ambao waliperform kwenye ile show.
Ndio.
Moja kati ya vitu ambavyo vilienda viral sana ni Nandy alisema kwamba kuna remix ambayo inakuja. Kuna namna yote ambayo either management ya Nandy au Nandy mwenyewe au Dogo Rema wameshaviwakilisha kwako, kwa sababu tunajua kwamba wewe ndo producer. So I believe kwamba wewe ndo mtu wa kutoa go ahead kwamba bana, master ya nyimbo hii hapa na mnaweza mkaendelea na remix au vipi. Kuna namna yote ambayo washakuja au washawasiliana na wewe kuhusiana na hilo jambo la remix, kwa sababu unajua asilimia kubwa ya mashabiki wanasubiri sana hicho kitu, kwa sababu ni icon moja ya icon ya Watanzania imeahidi kwamba kuna remix itakuja. Kuna namna yote ambayo wamekwisha kuleta kwako maombi au kuna namna yote ambayo wamekushirikisha kuhusiana na remix ambayo Nandy aliahidi?
Yeah. Kifupi labda niseme hilo siwezi nikaliongelea sana, ila ni kwamba pia mimi aliniita Doto mwenyewe, kaenda kwake pale, hayo majambo yakawa the way wanavyoyapeleka wakanielekeza na kakaka vipi, ila nadhani bado so muda official sana wa kuliongelea hilo, sababu wao wenyewe nadhani ikifika time ambayo ni sahihi wataliongelea, kwa sababu kuna vitu of course ni vingi, yani ukiachana hata na hilo jambo ambavyo vinaenda.
Okay. Okay.
Of course yule msanii ni wasanii wengi wametaka sana kufanya naye kazi.
Ndio.
Kwa kuna mipango mingi pale ambayo inafanyika afu ipo under control pale. Kwa sasa mimi sasa nikiitoa kama exclusive inakuwa sio kweli, wao ndo wanakuwa wanaelewa. Yeah.
Okay, that's so nice man. So kuna ni namna gani ambavyo unafaidika sasa hivi na umaarufu wa Dogo Rema? Kuna namna yote ambayo mpaka sasa hivi we kama original producer wa Dogo Rema, mtu ambaye umefanya kazi ambayo imempeleka mjini Dogo Rema, kuna namna yote ambayo umaarufu wake kwa namna moja au nyingine unamfaidisha Glare?
Of course in short ile ya kusema direct hivi kwamba umaarufu wa Dogo Rema labda mimi unanipa hichi, yani ile direct bado, lakini pia kwa sababu naangalia, kwa sababu bado yeye mwenyewe anasafiri, bado anajita, yani anatafuta kufika sehemu ambapo ni noma zaidi, si ndio?
Sure.
Lakini umaarufu wake labda umenifanya jingo inaenda na napata zile feedback za watu kwamba noma ulitisha, nitakuja na mimi nitafanya jambo, labda mimi nafaidika kwenye pale.
Okay.
Ila kusema kwamba kwenye maokoto au kwenye nini kwamba ile direct inaletea faida bado.
Okay, so Okay, so kwa namna fulani imekuongezea umaarufu kama producer.
Kwa namna fulani imenifungulia baadhi ya njia afu imenipa na watu ujue of course unaweza ukawa unafanya kitu noma, ila watu wanataka kikasikike kwanza kule afu ndo waje waanze kusema kumbe kweli noma.
Yeah. Sure.
Kwa kuna ile hatua fulani kanisogeza pale. Ambayo sasa watu wanavyo ile feedback ambayo unaipokea watu wanasema kumbe noma. Lakini nilikuwaga nawafanyaga na wanajua unoma wangu, ila sasa baada ya ile kwenda kwamba imeaminika imeenda pale, of course mi in short nini nishawafanyia wasanii wengi nyimbo, si ndio?
Sure.
Ambao wanajua sana wanaimba sana, ila sinaga msanii ambaye alikuwa ameniweka front kama yule Dogo Rema.
Ndio. Okay, kama Dogorema.
Kwa hiyo Dogo Rema ameniweka pale front, ina maana hata nyimbo mfano show ya Billnass hiyo chuo kwa chuo ilivyoperformiwa pale, watu wanaona kumbe sound imeplayiwa pale noma imejaa, kumbe Glea anapiga sound kama zao.
Yeah. Noma, yeah.
Kwa hiyo imenisogeza kwenye namna hiyo labda.
Sure man. Bana, hongera sana.
Shukrani.
Hongera sana.
Yeah.
Ukaribu wako na Dogo Rema baada ya kuwa maarufu ukoje? Umepungua, umeongezeka zaidi, ukoje? Ni mtu wa kuvimba hivyo yani?
Of course,
Anapatikana kwenye simu au ndo vile kila muda niko busy mwanangu, au anatumika muda mwingi?
hapana, nadhani ni umeongezeka zaidi kwa sababu hata mimi mwenyewe uzingatiaji nao mzingatia saizi tofauti na nilivyokuwa namzingatia before, yani sio aongo. Yani kipindi cha nyuma of course kweli nilikuwa namfanyia kazi, tunaondoka tunafanya hivi, na nilikuwa simzingatii sana. Ila saizi akiniletea jambo labda da bwana nataka kuna hichi nifanye hivi, saizi namzingatia sana. Kwa hiyo sasa ina maana ukaribu umeongezeka zaidi ya kipindi ambacho kilikuwepo, tulikuwa nyuma.
Bana, noma sana.
No.
Okay, sasa turudi kwenye kwa Dogo Rema mwenyewe, Dogo Rema wa sasa hivi, Dogo Rema wa wiki hii.
Ndio.
Yes, kwa sababu Dogo Rema kila wiki anakuja na kitu chake kipya. Moja kati ya vitu ambavyo vimetrendi sana sasa hivi ni EP ya Dogo Rema.
Ndio.
Dogo Rema ameachia EP ambayo ina nyimbo 3 ndani yake.
Kweli. Ndio.
Nimejaribu kuzisikiliza zile nyimbo na sijapata kuona jina la My Everything, nyimbo ambayo imempa umaarufu watu wakamjua Dogo Rema kwamba ni msanii, ukiachana na nani bosi wake Doto kumzungumzia kwamba ni msanii nini na nini na mambo yake ambayo alikuwa anafanya, lakini kitu ambacho kimempa jina zaidi mpaka anaitwa kwenye mashow sasa hivi ni My Everything, ndio nyimbo ambayo imemtoa, lakini ni nyimbo ambayo sasa hivi ametoa EP ambayo ina nyimbo 3 na hajaijumlisha kwenye ile EP.
Kwenye nyimbo. Yeah, Doto. Kwenye EP.
Kipi ambacho kiko nyuma ya pazia? Nini ambacho kinaendelea? Kuna namna yote ambayo alikucontact au anasemaje kuhusiana na My Everything na EP ambayo ameitoa?
Of course yule msanii mimi nawasiliana naye mara nyingi. Yeah, na kwa mara saizi yupo pale kwa Doto. Mara kadhaa nimekuwa naenda pale, naongea naye mipango yake. Though mimi sitaki kuizungumzia kama exclusive kwamba kwa sababu wao wataongea na mipango yao, si ndio?
Yes.
Ila nikienda pale naona mara nyingi anajitahidi ujue jamii ilivyomchukulia ni kwamba Doto yani kaamua, yani hata wengi ndio maana unaona kuna vita kidogo na Doto na baadhi ya watu mapresenter baadhi kwamba wale wanaomwataki kwamba Dogo hawezi kuimba.
Sure. Sure.
Sasa kile ilivyofanyika My Everything ni nyimbo ambayo imemweka pale on yani kwenye trend, si ndio?
Ndio.
Sasa akiweka nguvu sana nyingi kwenye hiyo My Everything, watu wanaona kama ulibahatisha afu ndo unakoma nayo, si ndio? Sasa hii EP yake amefanya hizi nyimbo za tofauti tofauti kuonesha uwezo wake pia ambao yani kwamba yani ukiachana na My Everything bado nina hivi hapa.
Okay. Kwamba bado
Ndio maana My Everything haijakuwepo pale kwenye EP, ila pia ingewezekana kuwepo kwenye EP, ila hawajataka ile kuona kwamba yani ndo umekazania pale sasa.
okay. Kwamba okay, kwamba msanii kabahatisha.
Kabahatisha afu ndo amekomalia pale.
Okay.
Nadhani hiyo ndo taswira ambayo yani ndo picha ambayo wao walikuwa wanaipambania, yani walikuwa wanaitaka iwe hivyo.
Kweli. Bana, noma sana.
Noma.
Kiukweli hata mimi baada ya kusikiliza baadhi ya nyimbo, kwa mfano kuna goma moja mule linaitwa Weekend nadhani.
Weekend, it's a weekend.
Moja kati ya ngoma kali sana.
Noma sana.
Ile ngoma asipokaa, yani kama Platnumz asipokaa vizuri, anaweza akashushwa namba 1 bana. Mimi nakwambia.
Kweli, afu mimi niliamka siku ile asubuhi kwa sababu ziliachiwa usiku nahisi. Ila asubuhi nimeingia hivi YouTube nimekuta nyimbo zake zote zipo trending. Zimepishana tu namba.
Sasa kwenye EP.
Nyimbo zote tatu.
Noma sana.
Hii weekend kuna ile inaitwa See You, alafu kuna nyingine inatokeaga inaitwa hivyo.
Natokeaga, yes.
Zote nimezikuta trending.
Bana.
So rahisi yani, ujue ni wasanii ni wengi sana nchi.
Noma sana. Sure, sio rahisi.
Lakini hata kuna mastaa kubwa wanaachia nyimbo, kukaa trending ni kitu yani kingine kabisa.
Ni kitu kigumu sana. Kwa pongezi kwake. Pongezi kwa Dogo Rema.
Sana sana. Yeah.
Bana, Dogo Rema uliko, pongezi kwako kwa kufanikiwa kuingia trending, kujulikana ndani ya siku chache, lakini pia ukaingia trending. Sasa hivi wewe ndo msanii ambaye pengine unazungumziwa zaidi kuliko wasanii wengine. Sasa keep it up. Usichanganywe na upepo wa umaarufu, si ndio bwana?
Yeah.
Yes. So una kitu gani cha kuambia mashabiki zako ambao watakutazama leo, lakini watu wapya ambao wamekufahamu leo, una kitu gani? Lakini pia wasanii, kwa sababu wewe pia ni producer, si ndio?
Yeah.
Wasanii, una kitu gani cha kuambia?
Mi cha kuambia labda ikianza na maproducer ambao ni maproducer wenzangu, sababu kuna time mimi nilikuwa nafika, nilikuwa nasoma comment za ile nyimbo yake. Kuna watu labda wana comment tofauti, lakini ujue kikubwa kwenye hii entertainment tunafanya yani ukaburudisha watu, si ndio? Haijalishi kwenye njia ipi, si ndio? Sasa mfano mimi nawashauri maproducer, kwa sababu maproducer wengi wana ile, kwa sababu naongea kwenye kitu ambayo ni kali yangu na ndo njia yangu, wana ile mfano msanii umekuja akikusikiliza anaona huyu hamna hiki kitu, hatuendi popote.
Ndio. Sure.
Anakichukulia poa. Kwa anaweza hata akaondoka akamuita tu kijana, bwana mrekodie. Yeye akaondoka akaendelea na michongo yake mingine. Labda siku amekuja Diamond ambaye ana platform yake, au anakuja nani ambaye ana platform, ndo anatia juhudi pale. Ila ningeshauri bwana wewe, kama EP yake inavyosema, mtu sio nyao.
Mtu sio nyao.
Mtu sio nyao.
Yeah.
Usimdharau yani usiyemjua. Kwa sababu hata mimi mpaka at least nimefanya na wengi ambao wanajua. Ila ambacho imenifikisha at least hata jingo yangu imesikika na wengi ni kupitia yeye. Na maana ningempuuza tusingekuwa hapa leo, si ndio?
Kupitia ungekuwa ushaikosa. Yes, yes.
Kwa hiyo yani nawashauri maproducer, yani sawa anaweza akaja mtu ajui, ila jitahidi umcoach ufanye kitu kile the best.
Okay.
Yani sio kila mtu anakujaga studio anajua.
Sure.
Yani maproducer nadhani wananielewa, hata wasanii wanaelewa. Kuna time msanii anakuja unaona kweli hapana bado. Japo hela yake kweli naitaka ila bado. Ila mimi sinaga ile ya kusema nitamrudisha msanii kwamba bwana wewe hamna mziki, wewe ni huwezi, kafanya issue nyingine, hapana. Ila naamini mpaka ameupenda amefanya nini, basi kuna namna naweza nikamcoach afu nikamtrain tukafanya jambo.
Yes, so watu wanakupataje kwenye mitandao ya kijamii? Kwa sababu naamini sasa hivi utapata mashabiki wapya, lakini pia kuna wasanii wengi ambao pengine kwa namna moja au nyingine watakuhitaji kwenye career yao kutokana na sound ambayo wameisikia.
Okay, YouTube wananipata kama Glare TZ. Mitandao yote wananipata kwa jina hilo hapo, ila YouTube kule wanaweza wakaingia pale wakasikiliza sound, kwa sababu wana upload pia beat YouTube, pale wakiandika Glare TZ, G L A R E Glare.
Glare TZ.
Yeah, Glare TZ. Pale wanasikia sound. Kama mtu ataipenda sound ikiwa haijatumika pia atakuja tutafanya, kama imetumika pia tunaweza tukaangalia namna tunafanyaje.
Okay.
Wanaweza wakanipata hivi.
Ebana, noma sana.
Yeah, no.
Ebana, shout out na asante sana kwa kufika kwenye interview kwenye podcast kutoka The Scope.
Ndio.
Ebana, mimi nakukaribisha sana. Hapa ni nyumbani na siku zote karibu.
Shukrani brother.
Wewe ukijisikia tu njoo, una jambo lako njoo. Ebana, huyo alikuwa ni Coin au Glare TZ. Unaweza ukampata kwenye mitandao yote ya kijamii kama Glare. Nenda YouTube pale, search Glare, ana biti zake kibao ambazo kama unatamani kufanya kazi kupitia biti hizo basi unaweza ukamcheki. Naamini pia kupitia YouTube kuna mawasiliano yake ameweka namna ambavyo unaweza ukamcontact. Lakini pia unaweza ukamfollow kwenye Instagram, TikTok, Facebook na mitandao mingine kama Glare TZ. Mimi naitwa G Official na hii hapa ni podcast kutoka The Scope. Kwa mara nyingine tutakutana tena kwenye episode nyingine. Unajua tutakuwa na nani? Subscribe. Hakikisha una subscribe ili matukio yajayo Uwe mtu wa kwanza kuona exclusive na mtu mwingine ambaye kwa namna moja au nyingine hautategemea. Yes,